Kudaiana, kudaiana, kudaiana. Mimi nakudai, wewe pia unadaiwa. Yule mwenye unadai, yeye pia anadaiwa. Yule mwenye nadai, yeye pia anadaiwa, kudaiwa. Sasa watu watacontinue kudaiana, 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 kudaiana hadi wakufe. Hadi ile siku yule anadaiwa, anadaiana, akilipa deni yake ambayo alikuwa anadaiwa, ndio mimi pia sitadaiwa na wewe pia hautadaiwa. Sasa watu watahisi kudaiana. Na siogopi, na siogopi. Lazima tudaiane. Okay. What Joshua says is correct 100%. I can't contradict it. I can't go against it. Na nilisema hiyo kitu watu walinitusi. Hadi nikaenda nikadelete hiyo video. Na nikamwambia yeye sio ipoa. Lakini kama mimi nilisema hata kama yeye sio ipoa, alisaidia. Na kama alikuja kuchunguza, alikuja kuchunguza at the same time anasaidia. Kwani shida, kwani rada ni gani by the way? Yaani amekuja kusaidia na tena amekuja kuchunguza. The same way Charles ameona Dave amebaki peke yake, anajaribu kufanya ati amekuja kusaidia, kumbe amekuja kumaliza Dave completely. Don't meet him, don't meet him, don't meet him, don't meet him, don't meet him. Don't meet Charles, okay? Don't meet Charles, Baba. Don't meet Charles. Narudia, don't meet Charles. Don't meet Charles. Mimi mambo ya Dennis sitaongelelea sana kwa sababu ubaya uzuri au kufanyia Dave mabaya. Angefanyia Dave mabaya hapo naye ningepambana na yeye kupambana. Uzuri hajapambana na yeye, hajasumbua Dave, amekuja amesaidia akaenda. Hata sisi nakwambia nyinyi msikuwe mmekasirika ati mnaenda ku unsubscribe ya tafadhali nyinyi good fans wa Senior Dave. Najua nyinyi mnakuwa na hasira za maajabu. Msiende pale ati mnaenda ku unsubscribe ya Dennis. Huyo jamaa ako na njaa zaidi ya hali ya juu. Ndio maana niliuliza hata kama huyu ni ipoa, hapo analipa pesa mingi bwana. Kwani huyu jamaa ana njaa aje? Hata anaweka namba yake pale kwa support. Kumbe the guy is not an ipoa officer. So mkienda sema, mkisema tena mnaenda ku unsubscribe, hiyo mtakuwa mnanikosea heshima. Kwa sababu je, yes, alikuwa amefika ipoa but alisaidia. Sasa msidhubutu kuenda pale ati mnaenda kumansubscribe. And then watch hizo nini zake zote, watch, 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 watch. Huyo jamaa kuna njaa mingi. Tafadhali. Umeona venye huyu jamaa naomba. Msifanye mistake ya kukosa ya kuenda pale ati unaanza ku unsubscribe. Tafadhali, just continue subscribing for that man ili a grow. Yes, alikuwa fake ipoa. Na I can't contradict and I can't go against what Pastor Joshua has said. That thing is true. That thing is, matisi tuliona kitambo. Na mimi, there's one of my fan who told me that. Na nika share na Senior Dave. Nikamwambia Senior Dave, this guy is not a ipoa officer. Huyu sasa tukajiuliza kwani imekuwa aje? Kumbe hii kitu it was under OCPD. Unajua OCPD yako na nguvu ya kufanya kila kitu. Hata kubwa ipoa, wako na nguvu ya kufanya, they can print fake ID, they can print fake files, hata nafuatilia kesi. Sasa wamesema wewe enda pale uwashike Kibet ndio waamini wewe ni ipoa. Ndio ikakuwa hivyo na tukaamini. Sasa I don't want to know about that. What I know that hakufanya dem mabaya, alikuwa vizuri, hakuna kitu alifanya vibaya na mambo iko shwari, na mimi najua alikuwa osi, mimi nilikuwa jua alikuwa ipoa. So let's not contradict it. Hata kama hakuwa ipoa lakini alisaidia. Ha? Sasa you continue subscribing for him ili aanze hii journey ya YouTube. Manake sasa hiyo ndio inakuwa anategemea. Tafadhali. Otherwise my good fans, nakuja tena hapa na udaku na what kitu msisahau. Nyinyi mwambieni Senior Dave pia. Kila mtu akona namba yake. Mwambieni Senior Dave asidhubutu kukutana na Fred, kukutana na Charles, because Charles yeye amejua ako peke yake, anaweza mfanyia kila kitu anataka. Bye bye and don't forget to subscribe.